Na tukiendelea mbele na taarifa kwamba mtu mmoja ameuawa na majangili katika eneo la Bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, licha ya operesheni inayoendelea ya kiusalama.
Naam, na huko Samburu, mtazamaji, viongozi wanaitaka serikali kuwapa machifu bunduki ili kujihami dhidi ya majangili wanaoendelea kutatiza usalama maeneo hayo.
Viongozi hao wameyasema hayo katika mazishi ya chifu wa kata ya Poro aliyeuawa juma lililopita miongoni mwa wakazi wengine wawili katika uvamizi wa wizi wa mifugo.
Naam, chifu huyo amezikwa nyumbani kwake kijiji cha Ngano, Samburu Magharibi.
Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Ni wazi kwamba majahili wanazidi kukaidi operesheni inayoendelea kaskazini mwa Bonde la Ufa kwa kufanikisha uvamizi wa mauaji ya punde yakifanikishwa eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Problems in Kerio Valley are actually escalating and getting out of hand. The last 5 days alone, we have lost over 5 lives in Kerio Valley. Today, at around 10 a.m., we lost one old man who is actually a peace crusader.
Waziri, ni kama wale watu uliwatuma pale Kerio Valley ni kama wameenda wakapiga tu kambi na wakakaa kwa kambi. Mimi nataka hiyo operation ionekane ikifanyika.
Katika kaunti ya Samburu, mamia ya wakazi wa kata ya Poro walifika kumpa mkono wa buriani chifu wao aliyeuawa juma lililopita na wavamizi wa wizi wa mifugo, nyuso zao zikijawa na huzuni. Jamaa na marafiki wamemwomboleza mwenda zake kama mchapakazi na aliyekuwa tegemeo kwa familia.
Mimi ni familia, tuko na majonzi saa hii tuna ambaye tunasika ndugu zetu ambaye hana makosa ya kuchukuliwa na ugonjwa yoyote, magorila zimekuja kuua.
Viongozi waliofika kumwomboleza wametoa wito kwa serikali kuwapa machifu bunduki ili kuwezesha kujihami dhidi ya majangili wanaotatiza usalama wa wenyeji.
Mbeleni wakati tulikuwa tunapigana hapa kote, hawa machief walikuwa na bunduki. Kwa hivyo mimi naomba kila chief ile maomgad unapea mapunduki, patia machief bunduki, ili wakisikia kitu hao ndio wataitwa haraka na hao ndio watakimbia haraka hata kabla mtu mwingine akimbie.
Kata network ya bunduki, network ya bunduki ya kuuza bunduki imekuwa si hata kata wrestling, si hata banditry, ni uuzaji ya bunduki na risasi.
Mbunge wa eneo hilo Naisula Lesuuda akihutubu katika mazishi hayo amemkosoa katibu wa usalama wa ndani Daktari Raymond Omolo kwa kukosa kuhudhuria mazishi hayo.
PS Raymond, tafadhali usikuwe PS kama ule Natembeya alikuwa anaongea juu yake. Ule PS ambaye anakaa Nairobi, hauzungumzi na watu, haukuji ground kuona, ati umeadvisiwa usikuje hii mazishi leo kwa sababu ya security concerns. Kama PS mzima yeye ako na security concerns na hii raia ambayo wanakaa hapa.
Mnahama mnaenda wapi? Mtu hawezi kuja anatoka huko vile Lesima anasema anataka kuchukua ati ameona these good areas anataka kutumia kuua chifu yangu. Tafadhali mimi nasema hakuna kuhama, tutakaa hapa.
Mazishi haya yanapoashiria kufungwa kwa mabuku na mwisho wa safari ya bwana huyo ulimwenguni, wakazi hapo wanaendelea kuishinikiza serikali kuimarisha usalama maeneo haya hatari ili kuwezesha kurejelea shughuli zao za kawaida. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Ngano, kata ya Poro, Samburu Magharibi.